What's your name?
Rebecca.
Oh, would you like to share your story with us?
Utaweza furahia kutuambia kwa hadithi yako na sisi tunasikia.
Hadisi yangu ya huzuni, mie mi naishi fasi ya Rutshuru
Yeah.
À 72 km de Goma.
kazi pale njo mi naishi.
Ngoja kwanza.
Utakuwa sema na unapunguza kidogo juu naye aseme.
Ustope kwa jina. Yeah. For her in her life, she lives in Rutshuru. Rutshuru, yeah, is that place just down.
Yeah.
Yeah.
So yeah, it's about 32 kilometers from here, and the road is, it's like driving from here because the road is very bad. Yeah, that was even before the lava flowed in. From now, I can think it's like 7 hours driving from here to there.
Non, non, maintenant là on peut faire 2 heures.
Desert.
Deux.
Hapa wanafika Kibumba wanashuka. Desert.
Rutshuru, 2 heures.
Rutshuru. Yeah, wow. And from now they can do 2 hours. Yeah, driving.
Tunaishi kule maisha ya shamba.
From there we live the forest life.
Sasa kule kushamba njo tunakutana na wajambazi.
And then in that forest that where we meet with those rebels.
Siku moja nilienda kushamba, nilikuwa nilishapanda mihindi.
One day when she was going just in the forest, she was going to look for her crops. She planted maize.
Wakati mihindi ilikuwa nafika mkimo ya 1 metre, nilikuwa niko napalilia pour la deuxième fois, mara ya pili.
When her maize was about 1 meter tall, she was doing agriculture just in.
Kwa rafla nikaona jambazi moya ananifikia hivi, iko na silaha.
Then she found one guy and one rebel coming, and she saw her in front of him. She saw him in front of her with a gun.
Nikapiga magoti nikamwambia, nihurumie papa, unihurumie, usiniue.
She knelt down, she told him, "Please, please forgive me, don't kill me."
Niko nasema vile, nikaona wengine wanakuya wananizunguka.
When she was saying that, she saw others, many of them, they just came, then they make like cycle behind her.
Anasema tuko na lazima yako mama.
Then they told her they need her.
Mimi nasema mnihurumie, mnihurumie. Napiga magoti na waomba huruma, wanakatala. Mwenye alikuwa nyuma yangu akanisukuma hivi, kaangukia chini.
Then she said, "Please forgive me, forgive me." The one who was behind her just pushed her and she fell down.
Jo akanitosha manguo kikwembe, nilikuwa na jipe ya kazi ndani, kaniacha uchi na mimi naunama.
Then they moved all of her clothes and she just stayed. No, without anything.
Jo akanitendea mabaya kwa njia ya nyuma ya kiuno.
Then he raped her from the back, from the ass.
Kisha pale alitoka pale akaona ya matako ya nyuma inatoka nje.
Then when he just finished to do what he was doing, he found just,
Prolapsus anal, je ne sais pas.
yeah, she found she has been destroyed just from the ass.
Sasa nilisema mimi na yama, mwingine alikuya alinitupa tena kanilalisha ngambo ya mgongo.
When she tried to make noisy, then the other one came in front, then pushed her and she fell.
Ule naye akanikamata kungambo ya nje sasa ya kike.
Then he backed her from sex.
Palikuwa wale wawili wengine wakatoka pamoja wakaenda mara moja.
Then were those two, for the rest they just left.
Nilitoka pale nikarudia kunyumba na ile ya nje ilikuwa ya nyuma ilikuwa tu iko nje.
Yeah, she came from that place, she moved to her home, but from her ass was destroyed.
Nilipofika nyumbani nikajisafisha, nikaenda kwenye kituo cha afya.
When she arrived at home, she just took a bath, then she went at the hospital.
Kule wakanipatia madawa na wakarudisha ile lanise, wakairudisha ndani.
And then they gave her some tablets, and the anus were from her ass, they just pushed it back.
Kawaelezea kama ilitoka na wamenibaka, kisha wakanipatia madawa kama vile kawaida.
Then she told them that she was raped. They gave her some medicines and wakakupatia madawa na
Akanipatia madawa zote saa vile wanazipatia mwenye alijeruhiwa.
Donc, on lui a donné les kits PEP.
Okay.
Les kits post-viol.
Okay, then they gave her all of the treatment that was supposed to be given to someone who's raped.
Nilipofika nyumbani nilikuwa natumia ile madawa, mume wangu akaziangalia.
When she arrived at home, when she was taking all of those medicines, her husband saw it.
Akaniambia hizi dawa mbona ni za babakaji? Ni nini yenye naacha unakunywa hizi dawa?
All of those medicines just belong to those who has been raped. Why are you taking these medicines?
Nikamwingiza kwa chumba cha siri cha ndani, nikamwambia mimi nimepata shida.
She took him in a room, then she was going to explain what happened to her, that she was raped.
Huku kushamba nilipata hii shida, ndio maana nilipitia kwa mganga, wamenipatia hizi dawa niko nazitumia.
She was explaining to him that from the forest, when she was doing agriculture, she was raped, then she passed at the hospital, that why she's taking that medicines.
Akaniambia juu ya nini haungevumilia unakufa pahali pa kusema wakujeruhi hivi?
And then he told her why she didn't keep the secret and die with that.
Non, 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 qu'on les tue au lieu de la violer.
Okay. Oh, why she didn't accept to be killed instead of being raped.
Kisha pale akanichukia.
From that time, he hated her.
Akaenda akaambia wazazi wangu ni wazee, akawaambia mtoto yenu mubakie naye mpaka matunzo apone, mie siko tena pamoja naye.
And he went to her family. He told her parents to stay with their daughter, because for him he's not able to support that.
Nilipotumia hizo dawa muda wa miezi 2, nikakuwa naenda choo, mimi nakuwa nasikia sasa ile kitu inatoka ya nyuma.
Yeah, she took that medicine for 2 months, but when she went into the bathroom, she felt like the ass is coming out again.
Mimi nakuwa naona na huku mbele kuna kia kitu kinachomoka kinavimba hapa, me hakitoki, kinavimba kinataka pasula huku mbele.
And from the sex, she was seeing something which just coming and became very big, busting, but doesn't go always stay there, just busting.
Nikaenda ku centre de santé, wakaniambia ni matrice yenye ikinatokea hapa.
She went at the health center, they told her that was her mattress was coming out.
Bakanipatia madawa ya kutia kule na ingine ya kukunya panda 2 semaines.
They gave her some medicine just to put into her sex and the other one to drink, to take for 2 weeks.
Zile madawa hazikufaulu, hazikunifalia chochote. Kafikia wakati yenye mimi nakuwa naona inatoka yote nje, mimi naisikia hivi ilishatoka. Mimi nasema mimi napata shida kubwa, manake njo kufa yangu yote hii.
Then with those medicine, nothing happened to her until when she was just going to pee, then she found already the mattress is out. Then she felt like, my God, I'm going to die.
Wakati nilitoka kule kituo kia afya nikakutana na mama moja, nikamwelezea magumu yangu, mama wa hekima.
When I was coming from the hospital and taking all of those medicine, I met with one mom and with one woman. I explained to her what happened, and
Akaniambia kuja nikuoneshe kwenye wamama wenye shida wanaenda kaeleza magumu yao, wanawaongoza.
then she told her, you just come with me, then I'm going to show you where other women go to explain their problems, then they got support.
Wakati nilifika pale, yule mama alinipokea, akaniambia, akaandika jina langu, akasema wakati mganga atapita hapa nitakuita uniachie nimero ya telefoni.
Hapa ilikuwa Rutshuru.
Rutshuru.
Okay. So for that time she munakuwa na agent Rutshuru.
Tunakuwaka na
Agent nani, point focal.
Okay. So because the some they do have an agent in Rutshuru, they took her to her. Then they registered her. They told her, you just leave your phone number. When the doctor passed by, we call you.
wakati mganga alifika pale wakaniita, aliponiconsulte, aliponichunguza, akanisema atanileta kudawa.
Yeah, when the doctor passed, when she, after checking, doing all of the tests and all of the checkup, They told her they just have to bring her up to here where she has to be treated.
Pale nikasikia roho yangu inafurahi, nikasikia tumaini ya kupona sasa.
With that time, I felt like relaxing in my heart because I had hope that I'm going to be okay.
Sababu ule mume wangu alikuwa hanijali tena, hatani vie kitu fulani haizi nipatia, roho yake ishanitoka hako, alinitesa sana. Wale wazazi yangu nao walikuwa hawana gisi ya kunitunzisha.
Because my husband has been dropped her out and he can't do anything for her, and she had like nothing, and her parents was not even able and capable to support her with all of the medicines and the treatment.
Njo vile muganga alikuya anikamata kutoka Rutshuru akanileta hapa kwenye matibabu, pamenitunza, nimesikia mzuri, siko naona tena ile kitu nje isha isha na ya nyuma nayo haichomoke tena. Juu nilikuwa naenda kila mara grand besoin bien petit besoin vinachomoka, ilifo nirudishe mie peke na mkono, lakini niko naenda kwenye toilette salama. Hapa ku Jezome pamenitunza, nimekuwa bien.
Yeah, the doctor took her up to here and she got all of the medicines and all of the treatment. From this,
On a fait la chirurgie chez elle.
oh, she has been even, she got a surgery. Then from this time, her matrix is not coming out anymore, and her anus as well is not coming out anymore. But before, for that time when she was going to pee or when she was going to do like big needs, all of her anus were just coming out. Then she put with her hands to bring it back in. And even her mattress, when she was going to pee, she was trying to push to bring it in.
Mungu abariki waganga wa hapa ku Jezome wenyewe walinipokea, walinitunza. Mahali zote nilikuwa naona za matrice kutoka na l'anus kutoka zote zimeisha isha. Hapa niko nasikia niko napona. Mungu apewe sifa, abariki waganga sana.
God help, God bless all of the nurses from here to Jezom and all of the doctors from here to in Jezom, because before she was like someone who was dead, but for this time she has hope and she's now feeling good. Her anus and her matrix is now okay. She doesn't feel the pain anymore.
Hata maumivu ya ngali, lakini unasikia niko napona, niko en forme.
Even if she keeps feeling some pain, but she's getting better.
Merci beaucoup.
Thank you very much.
Elle est hospitalisée ici, elle est encore là.
She's still hospitalized.
How long did you live like that after getting raped?
Ase ulibakia masiku ngapi apres kukubaka na uyafika hapo?
Ilikuwa ishakuwa mwaka moya.
Eya.
C'est pas facile.
What happened to you is so wrong.
Baby likukwako haikukuwa makosa yako.
I'm so sorry what you had to go through.
Ndiyo.
Anauzika sana kwa juu pita mwa vile vyote.
Ndiyo.
Plus on partage, plus on se sent libéré. Au lieu de se taire et garder ça pour soi.
Yeah. Anasema ase nginzu nasema anasikia okay.
Ayana sikia.
Yeah, she was telling her the way she shared her story, the way she'll be hearing and the way she'll be feeling great and good as well, instead of just keeping all of that in her heart.
Merci beaucoup.
Merci aussi.
Merci. Tena courage. Je t'encourage dans tout courage, courage. Mungu anakujua et tout va bien se passer.
Merci beaucoup.
Ah, oui.